Tangazia malaika, wa idh qala rabbuka lilmalaikat, pindi aliposema Mola wako kuambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, hakika mimi nina mpango wa kumweka khalifa, kiongozi katika ardhi. Qalu ataj'alu fiha, malaika wakamwambia Allah, unataka ujalie man yufsidu fiha, yule ambaye atakayefanya ufisadi, wa yusfiku dimaa, na kumwaga damu, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, hali ya kuwa sisi tunakutakasa kwa utakaso wako wewe Allah, tunakutukuza wewe Allah. Qala, Allah kasema, inni a'lamu ma la ta'lamun, hakika mimi najua msiyojua nyinyi malaika. Ndugu zangu katika imani, na sasa hivi wanadamu sisi Allah ametuumba ili tufanye amali njema, katuleta duniani, lakini leo hii mwanadamu inafika kipindi anamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kama msanii mmoja anaitwa Harmonize. Harmonize huyu ni msanii ambaye amemtukana Allah jalla fi ula, amemtukana Allah. Amemtukana vipi? Anasema kwa asilimia kubwa Mungu ni mwanamke. Harmonize huyo ndio anasema kwa asilimia kubwa Mungu ni mwanamke, kamtukana Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, hili jambo lazima tuliseme. Haiwezekani mtu anampinga Allah, anamtukana Allah, alafu sisi tunatazama tu. Ndugu zangu katika imani, ni Muislamu yule, eti anasema kwa asilimia kubwa Mungu ni mwanamke. Mungu mwanamke wapi? Subhanallah, mtihani. Allah tabaraka wa taala hafanani na chochote, hafanani na yoyote unayemjua wewe. Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, Allah hafanani na mwanamke na mwanaume, sijui mnyama, sijui. Allah hafanani na hao. Allah tabaraka wa taala. Lakini vile vile ndugu zangu katika imani, tufahamu ya kwamba Allah ndiyo aliyetuumba sisi, lakini kabla hajatuumba sisi sote, kwanza kamuumba Nabii Adam, ni mwanaume. Na hata kama ukisema Mungu ni mwanamke, kivipi? Eti Harmonize anasema kwa sababu mwanamke ndiye anazaa, sijui. Mtihani mkubwa huu. Kwanza huyo mwanamke hawezi kuzaa bila mwanaume, na huwezi ukaomba dua ya Allah, nijalie mtoto ya Allah, nijalie mtoto aliyekuwa mume una. Sasa Allah atakupaje kwanza huyo mtoto? Atakujaje? Lazima apatikane mwanaume. Na Allah ndio maana kwanza katika kuumba, katika sisi wanadamu, katika muumba mwanaume. Tena kamuumba kutokana na nini? Allah anasema huwa alladhi khalaqakum min turabin, yani yeye ndiye aliyekuumbeni kutokana na udongo. Udongo ambao ni udongo wa hapa ardhini, ndio kaenda kuumbiwa Nabii Adam alayhi salatu wassalam, ambaye ndiye mwanadamu wa kwanza kuumbwa na Allah jalla fi'ala. Alafu ndio akafata wa khalaqa minha zawjaha. Allah anasema katika suratu Nisa, wa khalaqa minha zawjaha, na akamuumba mkewe. Allah akamuumba mkewe, mke wake Nabii Adam ambaye ni nani? Ni mama Hawa. Ndugu zangu katika imani, sasa Allah tabaraka wa taala alipomuumba mke wake, mke wa Nabii Adam ambaye ni mama Hawa, Allah anasema wa qulna ya Adam. Allah alimfungisha ndoa hapa, na kabla kwanza Allah tabaraka wa taala amemuumba mke wake huyu mama Hawa. Allah amemuumba mke wake Nabii Adam ambaye ni mama Hawa. Ameumbwa mama Hawa kutokana na ubavu wa kushoto wa Nabii Adam alayhi salatu wassalam.
Baada ya kuumbwa na ubavu kutokana na ubavu wa kushoto wa Nabii Adam alayhi salatu wasalam. Huyo mwanamke ambaye huyo Harmonize tunasema Mungu ni mwanamke. Harmonize huyo anasema eti Mungu ni mwanamke, mwanamke ambaye katokana na ubavu wa kushoto wa Nabii Adam alayhi salatu wasalam. Si mtihani huu? Ambaye ni mama Hawa. Kisha mama Hawa akafungishwa ndoa, yeye Nabii Adam akafungishwa ndoa na Allah ya kumuoa nani? Ya kumuoa mama Hawa. Wapi? Peponi. Allah aliposema waqulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, na akasema ewe Adam, kaa wewe na mkewe, na mke wako peponi. Allah akamwambia huyo ni mke wako. Wakula minha raghadan haythu shi'tuma, na kuleni maridhawa, kuleni matunda popote mpendapo. Wala taqraba hadhihi shajara, na wala msiukaribie huu mti, huu mti msiukaribie. Watakuna min adh-dhalimin, na mkiukaribia mkala matunda yake mtakuwa ni wenye kujidhulumu. Wakaambiwa, walipoambiwa hivyo kwamba mtakuwa ni wenye kujidhulumu, wakawa wanakaa nao mbali. Faazallahuma ash-shaytanu anha, lakini shaitani akawaterezesha. Faakhrajahuma mimma kana fihi, na wakachuma wakala matunda ya ule mti ambao walikatazwa na Allah jalla fi'ala. Lakini aliyewaterezesha ni nani? Ibilisi, shaitani alayhi laana. Na huo ni mpango special Allah aliupanga ili Nabii Adam na mama Hawa waje duniani. Allah akamwambia qulna ihbitu ba'dukum li ba'dhin adu, shukeni baadhi yenu nyinyi kwa nyinyi mtakuwa maadui. Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin, na kaeni humo katika ardhi kwa maisha machache, kisha mtarudi. Hapa duniani tumekadiriwa na Allah sote tuishi milele, la, tuishi kwa muda mchache tu, kisha ndo turudi kwa Allah. Ndugu zangu katika imani, walipokuja duniani walikaa muda mrefu sana bila kukutana, lakini baada ya kukutana wote wakaonana. Kisha baada ya pale wakamwomba msamaha Allah kwa madhambi waliyofanya. Kisha wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, Allah anasema na tukawaeneza wanaume wengi na wanawake. Lakini hawa wanaume wengi na wanawake wanatokana na nini? Wanatokana na nutfa. Nutfa ambayo inatoka wapi? Allah anasema falyanzur linsanu mimma khuliq, hebu najitazame mwanadamu ameumbwa kwa kitu gani? Khuliqa mimma dafiq, ameumbwa kutokana na maji yenye kuchupa. Yakhruju min baini sulbi wattaraib, yatokayo baina ya mifupa ya mgongo na mbavu. Innahu ala raj'ihi laqadir, ya Allah na uwezo wa kumrejesha mwanadamu. Ndugu zangu katika imani, tufikirie, na hapa ninatoa nasaha za umma wote, sio Harmonize peke yake. Kwa wale wenye fikra hizo kama za Harmonize, natoa hii ni dawa, nawaambia na wao, na huyo Harmonize namwambia kwamba mwanamke bila mwanaume hawezi kuzaa. Lakini vile vile kinachofanya mpaka mwanamke azae ni maji yenye kuchupa ambayo yatokayo baina ya mifupa ya mgongo na mbavu, ambayo yanahifadhi mwanamke ndani ya tumbo lake miezi 9. Lakini inakuwa ni yenye kubadilika badilika, kama hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alivyosema Mtume Katika hadithi ambayo Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala hadathana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa huwa sadiq al-masduq inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawma nutfa thumma yakunu 'alaqatan mithla dhalika thumma yakunu mudghatan mithla dhalika thumma yursalu ilayhi al-malaku fayanfakhu fihi ruh wa yu'maru bi arba'i kalimat بكتاب رزقه وعجله وعمله والشقي أو السعيد. فوالله الذي لا إله غيره إن أحدكم لا يعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق أهل الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها، وإن أحدكم لا يعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق أهل الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. رواه البخاري ومسلم. Hii ni hadithi ambayo Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu ndiyo ameinukuu kutoka kwa Mtume, na anasema hadathana, ametuhadithia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huwa sadiqul masduq, na yeye ni mkweli mwenye kusadikishwa. Inna ahadakum, hakika mmoja wenu, yujma'u khalquhu fi batni, umbo lake hukusanywa katika tumbo la mama yake. Yeye husema kwamba mwanamke, kwa sababu mwanamke ndiye anazaa na mwanamke ndiye ana uwezo wa kumzaa mwanamke mwenzake na mwanamke ndiye anayeweza kumzaa mwanaume vile vile. Harmonize huyu ndo anasema maneno haya. Sasa lakini huyo mwanamke ili azae lazima ayahifadhi maji yenye kuchupa ambayo yatokayo baina ya mifupa ya mgongo na mbavu, na kujibu ya Harmonize na hao wengine wanaokuunga mkono vile vile, na waambia dawa hii wafikie. Kwa hiyo na yale maji yanatoka wapi? Unajiuliza yanatoka wapi? Baina ya mifupa ya mgongo ya mwanaume na mbavu ndio anahifadhi mwanamke ndani ya tumbo lake miezi 9, yanakuwa yanabadilika. Ndio Mtume anaeleza sasa yanabadilikaje, yanakuwa vipi? Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni, hakika mmoja wenu umbo lake hukusanywa katika tumbo la mama yake 40 yawma nutfa, siku 40 akiwa tone la manii. Thumma yakunu alaqatan mithla dhalika, kisha inakuwa pande la damu, inabadilika nutfa inakuwa pande la damu kwa muda wa mfano wake. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalika, kisha inakuwa pande la nyama kwa muda mfano wake. Sasa kumbuka wewe Harmonize, nakwambia na wengine wanaokuunga mkono nawaambia kwamba kumbuka kabisa chanzo chake ni nini mpaka inabadilika inakuwa damu, nyama, hiyo nutfa. Chanzo chake ni nini? Ni mwanaume kutoa maji yake kutoka katika mifupa ya mgongo na mbavu, sulbi ambayo ni mshipa ambao uliungana na ubongo wa mwanaume, jua hilo. Kwa hiyo na sulbi hii ndio inatoa yale maji kutoka katika mifupa ya mgongo na ya mgongo na mbavu, kisha ndio anahifadhi mwanamke. Kumbuka hilo, ndio pointi hiyo, ili tukwambie unavyosema sijui kwamba eti mwanamke kwa sababu ndo anamzaa mwanamke mwenzake ndio maana ndo Mungu. Unakufuru. Na huyo mwanamke hawezi kuzaa bila mwanaume kuyahifadhi. Lazima mwanamke ayahifadhi maji yatokayo katika mifupa ya mgongo ya mbavu ya mwanaume, na kisha yanaenda kwa mwanamke, ndio anahifadhi katika tumbo lake, yanabadilika. Siku 40 nutfa, siku 40 pande la damu, kisha siku 40 pande la nyama, kisha anatumwa malaika. Fayanfakhu fihi ruh, malaika anatumwa Bi arba'i kalimat, na anaamrishwa kuandika mambo manne. Yule mwanadamu anapewa uhai, akishapuliziwa roho anakuwa hai. Sasa ndani ya tumbo la mama yake mo, lakini na wanasihi watu wote, yule mtoto aliye ndani ya tumbo lako wewe mwanamke, akishapuliziwa roho utakiwa kuweka miziki isiyofaa. Miziki kwa sababu yeye anasikia, kisha kuwa hai. Unapoweka miziki yeye anasikia mule na anahifadhi. Ndio tunazaa watoto wanakuwa waimba miziki wakina Harmonize hao, watu wasiofaa, watu washirikina. Maana hii ni shirki, anamshirikisha Allah na mwanamke, si mtihani huu. Miziki, mambo yasiyofaa, matusi, na watoto wanakuwa na matusi matusi matusi, kwa sababu mtoto unapopuliziwa roho, unapotukana, unapoimba miziki miziki, mtoto anasikia yale yote mnayoongea. Fayanfakhu fihi ruh wa yumaru bi arba'i kalimat, kisha anaamrishwa kuandika mambo manne. Jambo la kwanza katika kitabu anaamrishwa kuandika jambo la kwanza, rizqihi, riziki yake ile anaamrishwa aandike riziki yake. Riziki yake kivipi? Anaandika riziki yake atakayopata hapa duniani. Ataandika. Baada ya kuandika ataandika wa ajalihi, muda wake wa kuishi, kama ni miaka 80, kama ni mwezi mmoja, kama ni miezi miwili, kama ni miezi 10, basi anaandika. Kama ni siku moja, ataishi kwa siku moja. Maana usishangae mtoto kazaliwa leo, kesho akafa. Kashaandika yeye mwenyewe ndani ya tumbo la mama yake, kishaandika kwamba mimi nitakufa baada ya mwezi mmoja au baada ya siku moja nitakufa. Wa ajalihi, muda wake wa kuishi. Wa amalihi, kisha anaandika matendo yake. Matendo yake kama yatakuwa mema yote anaandika, mengi zaidi yatakuwa ni yapi? Mema. Kama ni mema, kama ni maovu anaandika. Wa ajalihi washaqiyu au said. Jambo la nne hilo, kuwa mwema au muovu. La kwanza rizqihi, la pili wa ajalihi, jambo la tatu wa amalihi, matendo yake. La kwanza riziki yake, ya pili muda wake wa kuishi, la tatu wa amalihi, matendo yake. Jambo la nne sasa washaqiyu au said, na kuwa mwema au muovu. Ataandika kama atakuwa mwema kwa amali alizozifanya hapa duniani, basi anaandika nitakuwa mwema. Kama atakuwa muovu kwa amali alizozifanya hapa duniani, ataandika nitakuwa muovu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, sasa baada ya hapo, baada ya kukaa ndani ya tumbo la mama yake miezi 9, kisha Allah tabaraka wa taala anasema thumma yukhrijukum tiflan, kisha anatolewa katika hali ya mtoto mchanga, analia, machozi yanamtoka, unapiga kelele. Na mtoto asipolia kazaliwa alafu alii, lazima madaktari watashangaa, manesi watashangaa, huyu mtoto vipi, kafa nini? Lazima utasinywa vinyungutu mpaka ulie, mpaka utakoma. Fikiri mchezo, lazima ulie. Unatoka ndani ya tumbo la mama yako, lazima unalia, machozi yanakutoka, unalia, makelele mengi. Sasa hapo jambo la kwanza kabla hujasikia chochote ni adhana, kama alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo la kwanza adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, mpaka mwisho. Adhana inaadhiniwa katika sikio lako unasikia, lakini vile vile unatakiwa ufanyiwe hakika. Hakika kama ni mtoto wa kiume basi unatakiwa uchinjiwe mbuzi wawili. Kama ni mtoto wa kike unatakiwa uchinjiwe mbuzi mmoja, kama alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile ndugu zangu katika imani, na huyu Harmonize kwa mambo anayofanya, yani yeye katoka kwenye muziki, maana kaona kwenye muziki kule haijatosha madhambi yake aliyofanya kwenye muziki, kaona haijatosha, akaona sasa afike hadi huku kwenye dini. Sasa ni mtihani huu, inavyoonekana hajaaziniwe yule jamaa kwa mambo anayofanya.